Kutoka kaunti ya Murang'a wametabiri hali bora za kiuchumi katika mwaka mpya kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha. Wakizungumza wakati wa ibada ya mwisho wa mwaka katika kituo cha biashara cha Kabati, viongozi hao waliwataka Wakenya kuombea nchi badala ya kuikashifu serikali, wakisema kuna ishara nzuri kwamba mwaka 2024 utakuwa bora kuliko mwaka uliopita. Mtume Joseph Kihara wa kanisa la Favor na mchungaji Julius Njoroge walisema kuwa ni Mungu pekee aliye na mamlaka ya kuboresha uchumi wetu, na hilo linawaelekeza viongozi wa dini kuongoza kuombea taifa la Kenya na vilevile viongozi wa taifa.
Sisi wachungaji na kanisa kwa jumla tuendelee na kuomba, kwa sababu uchumi usipotengenezwa na Mungu hakuna mtu anaweza kutengeneza uchumi, hata hiyo serikali. Tutakuwa tukilalamikiana, tutakuwa na mahasira na mastress, lakini hatutasaidika. Ili tuombe Mungu aweze aendelee na kutunyeshea mvua, kwa sababu hapo ndio bei ya unga itaenda chini, hapo ndio tutapata ajira, ndio tutapata chakula ya kutosha familia.